Hatimaye Ibraah, msanii kutoka Konde Gang, amevunja ukimya mara baada ya kuachia kibao chake kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Hapa. Ni wimbo fulani hivi wenye maudhui ya mapenzi, na kama tunavyojua kwamba Ibraah ni mwandishi mzuri sana, anajua kupangilia lyrics, na by the way wimbo huu ameuandika vizuri kabisa. Tunatambua kabisa mara ya mwisho Ibraah kusikika au kutoa wimbo ilikuwa ni mwezi Machi mwaka huu, takriban kama miezi 6 hivi imepita. Na kirifaa back nyuma kidogo hapa, Harmonize aliulizwa kuhusiana na ukimya wa msanii wake Ibraah, na akaeleza kuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili wenyewe kama management, lakini moja kwa moja zinamwathiri msanii wao ambaye ndo Ibraah TZ. Sasa Ibraah pia ameona baada ya kuachia wimbo huu aweze kuzungumza na mashabiki wake, lakini pia aweze kuwasanua wapenzi wa muziki wake na wapenzi wa kazi zake za muziki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi yake yeye na game ya muziki. Kama tunavyojua kwamba msanii hawezi kuaminia au hawezi kupenda yeye mwenyewe kukaa kimya. Lazima kutakuwa kuna external factors ambazo moja kwa moja zinampelekea ukimya wake, lakini zinaweza kumfanya ashindwe kurelease labda ngoma, lakini kufanya shows mbalimbali na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa Ibraah pia kupitia Insta story yake ameweka wazi kitu ambacho kinamkwamisha au vilivyopelekea yeye kukaa kimya. Kwa ufupi ameandika, maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana, ila ninawapenda sana mashabiki zangu na najua kuwa mnanipenda sana. Ndio maana siku zote nitahakikisha natimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa mziki mzuri. Safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza 2023 ambao unaitwa Hapa na unapatikana kwenye digital platform zote ulimwenguni. So hicho ndicho ambacho amekiandika Ibraah kupitia Insta story yake kufuatia wimbo wake mpya ambao unaitwa Hapa na umetoka na unapatikana kwenye platform zote. By the way, unaweza ukaenda kule ukastream alafu ukaburudika na wimbo huu ambao ameuachia this time around. E bana, hiyo pia ni update ambayo tuko nayo kwenye VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Pale unapata bidhaa zote za kisasa alafu unaishi Kinyamwezi hapa mjini. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.